Sina mimi mpaka basi.
Kwanza huyo Rama ananikera sana siku hizi.
Eh, lazima kukere, si hakutaki, hivyo ndo mapenzi yalivyo.
Kila siku jua linachomoza, watu wanaanza maisha mapya, lakini kuna wengine hubaki na mawazo yale yale. Wanasema muda husuluhisha kila kitu, lakini kuna mambo moyo hauwezi sahau.
Habari za saizi Zindu?
Salama tu.
Naona umetulia.
Kawaida kaka.
Haina noma.
Pamoja.
Vipi rafiki yangu?
Poa tu.
Mbona unatembea kama mtu aliyepoteza matumaini yote ya dunia?
Hapana, niko sawa. Haruni, acha utani wako basi.
Sawa sawa, lakini ukweli ndio huo. Uso wako umejaa mawazo kama mwanafunzi anasubiri majibu ya mtihani. Niambie ukweli ndugu yangu, au bado unamfikiria Aisha? Naona uko kimya, ni kama nimekugusa.
Sio hivyo kaka, wajua sio rahisi kumsahau mtu uliyempenda.
Sawa rafiki, lakini si maisha yanaendelea.
Ndiyo kaka, ulikuwa unaelekea wapi?
Nilikuwa naelekea hapo mbele.
Basi twende tukapate chai.
Haina shida.
Pole moyo, pole moyo, pole moyo, oh pole moyo, pole moyo, oh pole moyo, pole moyo, oh pole moyo, umenipa maumivu makali, nashindwa kuelewa. Umenipa maumivu makali, mimi nashindwa kuelewa. Oh, pole moyo, pole moyo,
Mhudumu!
kiukweli najua ulimpenda.
Salama. Tuwekee chai ya chapati mbili.
Moyo wangu kilio, na moyo wangu kilio, moyo wangu kilio. Pole moyo, pole moyo, pole moyo, pole moyo, pole moyo, pole moyo, nasema pole moyo. Mbona umeumbwa na nini moyo? Mbona ukomi? Kila siku maumivu makali, wala ukomi. Mbona umeumbwa na nini moyo? Mbona ukomi?
Rafiki yangu, acha mawazo mengi.
Ni rahisi kusema, lakini sio rahisi kufanya.
Basi sikiliza ushauri wangu.
Shauri gani kaka?
Sahau mapenzi, tafuta pesa.
Sawa kaka, najua sio rahisi, lakini nitalifanyia kazi.
Sawa, jitahidi.
Sawa sawa. Waiter, saidia glasi ya maji.
Sawa.
Asante. Itakuwa shilingi ngapi?
Kwa shilingi 60.
Sawa sawa. Sinaweza kutumia?
Hatutumi kwa simu, tutatumiaje?
Ah, sasa. Kaka, unaona tushapata riski. Tunaweza kwenda.
Haina shida.
Wala ukomi, oh, pole moyo, oh, pole moyo, pole moyo, ah, pole moyo, pole moyo, ah, pole moyo, pole moyo, ah, pole moyo. Kilio jamani, kilio, kilio na moyo wangu,
Mambo Aisha.
Poa Rama, karibu ukae.
Asante.
mina maumivu, mina maumivu, mina maumivu, pole moyo,
Hivi Nasha, kwani Aisha anajionaje kwa mfano?
Mwenyewe ndo najiona nikashamaliza dunia.
Yaani kama kuna kitu sikipendi ni yeye.
Nakwambia shosti, yaani ningekuwa na mimba ningemzaa.
Ukiliona lisura tu, yaani mtaa wote unanukia harufu yake.
Mwenyewe akitembea najiona ndo yeye, maana kashateka wanaume wote.
Atajijua mwenyewe, maana namchukia mpaka basi.
Mwenyewe anaona ni sifa kupendwa na wanaume wengi.
Aisha mama, mbona unaonekana ni kama una mawazo?
Hakuna, ni hali ya kawaida tu.
Sio kweli. Au bado unamfikiria Zunguni? Aisha, amini hili nakwambia, kuna watu hawafai kudumu kwenye maisha yetu.
Rama, sio kila kitu ni rahisi kama vile unavyofikiria.
Ni kweli, lakini wakati mwingine unafaa ujifunze kusahau ili mambo mengine yasonge.
Sawa, nimekuelewa. Nitajitahidi.
Haya sawa, lakini fungua macho. Kuna wengine wanahitaji nafasi kama hii.
Unamaanisha nini?
Usijali kuhusu hilo, nitakueleza siku nyingine. Kwa heri.
Karibu.
pole moyo, pole moyo. Kiukweli najua ulimpenda, ila haina budi.
Atakufa na kilo 2. Kwanza kitu kinanikera zaidi ni hayo maringo yake.
Yaani akitembea utadhani anamiliki dunia.
Tena sio dunia, tuna vitu vyote vilivyopo ndani.
Na viumbe vyenyewe ni hivyo, havina lolote.
Sio lolote tu, havina mbele wala nyuma.
Na ndo mwenyewe anatamba basi.
Ovyo kunisinya mimi mpaka basi.
Kwanza huyo Rama ananikera sana siku hizi.
Eh, lazima kukere, si hakutaki. Hivyo ndo mapenzi yalivyo.
Ukimaanisha nini?
Unayempenda wewe, yeye pia halali kwa ajili ya mtu mwingine.
Lakini nitahakikisha Rama atakuwa wangu.
Itabidi utumie maarifa zaidi, maana inaonekana kaganda kwa Aisha.
Wewe usijali, mimi lazima nitamweka hapa.
Haya sawa, acha nikae kama shabiki nisubiri kushangilia.
Kila siku maumivu makali, wala ukomi, oh, pole moyo, oh, pole moyo, pole moyo, ah, pole moyo, pole moyo, ah, pole moyo, pole moyo, ah, pole moyo. Kilio jamani, kilio, kilio na moyo wangu. Kilio jamani, kilio, kilio na moyo wangu. Maumivu na maumivu, na maumivu, na maumivu, na maumivu, pole moyo.
Aisha.
Naam.
Mambo vipi?
Poa.
Uko salama Aisha?
Ndiyo, niko salama Zinduna. Mbona umepotea sana siku hizi?
Sio hivyo Aisha, wakati mwingine ni bora ukaa mbali.
Kwa nini Zinduna?
Ili moyo usiumie zaidi.
Sawa, lakini haipaswi kwenye madhaifu.
Naelewa, lakini kisicho na budi ubidi. Imenibidi, sina budi.
Nilijua tu lazima nitakupata hapa. Kwani wewe hivi bado hujachoka kumsumbua Aisha?
Lakini mimi sijamtafuta.
Lakini mbona unaonekana naye kila mahali?
Rama, tafadhali.
Hebu nisikilize Aisha, naomba tuondoke. Nasema tuondoke.
Kuelewa hivi moyo na shida gani jamani, nashindwa kuelewa. Pole moyo, pole moyo, pole moyo, oh pole moyo,
Kila kitu leo kinaonekana kimebaki nyuma yangu. Sauti yake, tabasamu lake, kumbukumbu zake zote zimebaki kichwani mwangu. Inaniuma sana, lakini moyo wangu unaamini labda kesho itakuwa bora. Lakini kwa kitendo Rama alichokifanya jana, sidhani kama Aisha alikiridhia. Juu aliondoka akiwa hana furaha kabisa. Kwenye yuko ni kama ana msongo wa mawazo. Hebu acha niende nikamliwaze. Kisicho na budi ubidi, itabidi tu nifike kwao.
pole moyo, pole moyo, pole moyo, umenipa maumivu makali, nashindwa kuelewa. Umenipa maumivu makali, mimi nashindwa kuelewa.
Aisha, mbona unaonekana kama hauko sawa? Na hata jana ulivyokuja ulijifungia chumbani, una shida gani?
Hamna kaka, ni mambo ya kawaida.
Mambo ya kawaida? Hebu niambie, kipi kilichokusibu? Ama Zinduna alikuvuruga?
Hapana Dula, nampenda sana Zinduna, lakini kila kitu kilibadilika.
Naelewa da Aisha, ila mapenzi si ya kubeba na kifua, utakufa ingali mdogo.
Sawa kaka, ila jana nilikutana na Zinduna njiani. Wakati tukizungumza, Rama akatokea ghafla. Kiukweli sikumuelewa kabisa.
Au kumuelewa kivipi dada?
Alipotokea alifoka sana na kuanza kunivuta. Kwa kweli alinivuruga hadi nahisi kuchanganyikiwa.
Aisha, dunia hii si rahisi. Moyo wa mwanamke unahitaji uangalifu. Usiruhusu furaha ya leo ikachukuliwa kesho. Lakini pia ni lazima upate ujasiri wa kupenda kwa dhahiri.
Dula, najua namaanisha kweli, lakini hisia zangu ni changamoto kubwa. Kila mara ninapomkumbuka Zinduna, moyo wangu unapiga taratibu, na bado kesho kuweza kuwa na hatari.
Usijali dada, wewe ndoa hofu.
Sawa, mimi niko ndani.
Pole moyo, pole moyo, pole moyo,
Poka, mwangalie Zinduna. Kila tabasamu lake, kila hatua ni silaha kwenye maisha yake. Dunia hii ni ya hatari. Furaha yake ndogo inaweza kuwa mwiba kwake.
Ndiyo Haruna, lakini hatuna budi, itabidi tuwe makini. Juu kila hatua ya Zinduna ni kipimo cha hatari.
Rama hatarajii kuiona furaha hii, na sidhani kama atakubali kuwaona wakienjoy mapenzi yao. Juu Rama anampenda sana Aisha, kwenye hili hawezi kukubali kamwe.
basi pole moyo, pole moyo, pole moyo,
Za saizi Aisha.
Nzuri.
Aisha, huu mguu ni wa kwako.
Ni wa kwangu kivipi?
Kitendo kilichotokea jana mimi hakijanipa amani.
Hakijakupa amani kivipi? Mbona nakuona uko sawa?
Hapana Aisha, usiku mzima mimi sikulala.
Nilikuwa tu nikiwaza kilichotokea jana.
Kwa hiyo ujio wako ni nini?
Nimeletwa na pole kwa yale yote yaliyotokea jana.
Usijali Zinduna, mimi niko sawa.
Sawa, kama uko sawa, ndio furaha yangu. Kwaheri.
Hivi moyo na shida gani? Mbona mimi nashindwa kuelewa? Hivi moyo na shida gani jamani, nashindwa kuelewa. Oh, pole moyo, oh, pole moyo.
Sasa hizi dada.
Kaka, leo unaonekana kuwa na furaha sana.
Kawaida.
Moyo mzito unaweza kushindwa, lakini furaha kidogo inaweza kuleta nguvu. Zinduna, usiruhusu uoga au hasira za watu wengine zikauvunja moyo wako.
Dada, na kama moyo wangu unaanza kupiga kwa furaha, na hilo litamfanya Aisha awe salama,
Basi utashuhudia maajabu kidogo, ila kumbuka, furaha ni kama upepo, haiishi milele bila nguvu ya kuilinda.
Sawa dada, nimekuelewa. Maneno yako yananipa moyo sana.
Sawa, mimi niko ndani.
Sawa. Lakini kama bado Aisha ananipenda, ila sema maigizo yamezidi tu. Ila raundi hii nitakuwa makini sana, asije akachukuliwa na ule mwewe mwenye njaa kali.
Pole moyo, ah, pole moyo.
Nasha, naona umeniita hapa na uongee. Kama hauna kitu cha kusema useme, nitafute kitu cha kufanya.
Rama, lakini mbona unanifanyia hivyo?
Nakufanyia nini? Mbona nakuona uko kamili na hujapungukiwa na chochote?
Rama, kwa ndani mimi siko sawa. Kuna kitu kinakosekana na ni muhimu sana.
Ni kitu gani hicho?
Hakuna kitu kingine bali upendo. Na hili sio mara ya kwanza kukuelezea.
Nasha, wewe ni mwanamke mzuri tena mrembo, lakini kila siku huwa nakwambia mimi sikufai, tafuta mwanaume sahihi.
Pole moyo, nasema pole moyo.
Harun na Poka, hivi mnajua mapenzi ya Zinduna na Aisha yanampa kakaangu Rama msongo wa mawazo?
Nalijua hilo, nilikuwa nikilifuatilia muda mrefu sana, kwa hiyo nalijua A to Z.
Lakini mtambue mapenzi yao hayaanzi leo, wanaachana wanarudiana.
Hapana Rama, mimi nakupenda wewe, usilazimishe moyo wangu kupenda kwingine.
Lakini mimi sikupendi, tafuta mtu mwingine.
Unajua ni maumivu gani ninayoyapata kupitia maneno yako hayo?
Mimi sijui kiukweli, ila huo ndio ukweli, maana upendo mzuri ni hisia, Nasha, na mimi sina hisia yoyote na wewe.
Tafadhali Rama, naomba nifungulie mlango mmoja moyo wako uone jinsi gani nitakavyotakasa kwa upendo.
Pole Nasha, sikupendi mama. Kwa heri.
Kwani umeumbwa na nini moyo?
Ni sawa Rama, endelea kunitesa, mwisho niwe kabisa, lakini sikuachi ng'o.
Yaani sidhani kama wataachana leo, labda kifo kiwatenganishe.
Yaani sijui nimshauri nini kakaangu Rama tena. Juu nimemwambia achane na yule mwanamke ila hanisikii.
Sijui alirogwa au alipewa limbwata.
Mwacheni bana, mapenzi yana ladha yake. Achaneni na hiyo mada, hizo stori za kwa wanawake.
Sawa, lakini leo kuna game ya Manchester City na Arsenal, itabidi tuwahi holi kuicheki.
Itabidi tuwahi, twende.
Kwani umeumbwa na nini moyo? Mbona ukomi kila siku maumivu makali.
Hivi kaka, nikuulize kitu?
Bila shaka, uliza.
Hivi kaka, huyu Rama ana mpango gani na mimi?
Kwa nini dada uulize hivyo?
Juu amekuwa king'ang'anizi sana.
Kwani mna mahusiano?
Hapana kaka, ila simuelewi, maana kila wakati ananifuatilia na sijui anachokihitaji. Kaka, mi naomba umwambie, sitaki mazoea.
Sawa dada, hilo nitalivalia njuga, wala usijali. Kuwa na amani mdogo wangu.
Sawa kaka, ila sitaki ukaanzishe vurugu, mwisho wa siku ushike kesi. Najua nakutegemea kaka, na hii dunia haina dogo.
Wala usijali dada, kwa hili toa shaka.
Sawa kaka, mimi niko ndani najipumzisha.
Sawa dada, amani itawale. Hivi dada yangu, najua kama kwa upande wa uani, lakini sawa, yeye ndiye mwenye maamuzi.
Hapana. Hapana. Huyu Zinduna hawezi nichukulia Aisha wangu tena bila changamoto yoyote. Lazima nikiwashe. Kama nilitumia mbinu ya kuwafanya wachane mara ya kwanza, basi na imani sitakosa akili ya kubuni mbinu mpya. Lakini hii vita yetu ni muda mrefu sana, inakaa kama Iran na Marekani. Ni vita bado mbichi, yaani bado mbichi, ila sikubali kushindwa.
Mama kujitia bingwa wa mji.
Umi, wakati mwingine jifunze busara.
Busara? Busara ya nini?
Mtaa wetu ukifika kwenye watu kwanza utanguliza salamu. Cha kwanza utatanguliza salamu.
Kwa hiyo unanifunza aina za salamu ama?
Hapana, wala sikufunzi, ila nakwambia ujue.
Sasa sihitaji kuambiwa tena. Sikiliza, achana na Rama.
Ungeuliza vizuri kwanza ukaambiwa kuliko kulipuka.
Sina haja ya kuambiwa, na hili ni onyo.
Sidhani kama uko sawa, na ungekuwa mwanaume ningesema hiyo ni bani, ila kwako wewe sijui niseme nini.
Sawa, ila usijali, ipo siku utanielewa.
Hebu nenda zako na usinitishe kwa lolote.
Sikutishii, nakwambia, acha kujifanya bondia.
Nenda bwana, nipunguzie kelele.
Sawa, kwa heri, hilo utanitambua.
Aisha, mambo?
Poa Zinduna.
Unaelekea wapi Aisha?
Naelekea dukani.
Naweza kusindikiza kama hutojali?
Sawa, tunaweza kwenda.
Sawa.
Shit. Siamini yani. Siamini macho yangu. Hivi ni ndoto ama Aisha? Wewe ni kiziwi ama ndharau?
Rama, hebu nyoosha maelezo, una shida gani?
Usichokelewa ni nini hapo Aisha? Aisha, si nilikwambia ukae mbali na Zinduna. Mbona unielewi?
Mimi sioni shida kutembea na Zinduna, na uache kujitoa ufahamu na kujifanya haujui kinachoendelea.
Kelele, kaa kimya na usijaribu kuongea upuzi mbele ya mjinga mwenzako. Hivyo jana nitakupa nini huko kapuku?
Unanikera. Wakati mwingine unafaa kuwa na busara na hekima. Sio kila mahali ukifika unatoa mwaro kama bata. Jiangalie, unavuka mipaka. Kuwa mnyonge haimaanishi unidhalilishe kila mahali utakaponiona. Rama, katika maisha yako yote usiwahi kumdharau mtu yoyote aliye mbele yako, kwani huenda kile unachokitafuta muda mrefu kiko kwake bila wewe mwenyewe kujua.
Hayo ni maneno ya wahenga Zinduna, hata kwenye kanga yapo.
Sawa, yaite maneno ya wahenga na kujifanya na kiburi, ila tambua siku zote maskini haokoti laki. Jaribu kuithamini sarafu iliyo mbele yako.
Eti sarafu iliyo mbele yangu. Hizo ni kelele za chura, hazimzuii ng'ombe kunywa maji Zinduna.
Rama, siku zote asiyekubali kushindwa si mshindani. Naona kelele zote ni kwa ajili ya huyu mwanamke.
Wewe si wataka huyu mwanamke? Sawa, nimekuachia. Chukua.
Nadhani hicho ndio kitu ulikuwa unakihitaji. Asante, kwa heri.
Tafadhali usiende. Achana na yule mjinga, hana lolote.
Unasemaje wewe? Hebu niache. Mpuuzi mmoja wewe, liangalie chefu.
Nilikwambia kaka, ila unisikii. Huo ni msiba kujitakia, wala hauna kilio. Twende nyumbani.
Hivi moyo na shida gani? Mbona mimi nashindwa kuelewa? Hivi moyo na shida gani jamani, nashindwa kuelewa.
Unajiumiza mwenyewe.
Naumia kaka, lakini sina budi.
Basi mwambie ukweli.
Natamani kusema ila nashindwa.
Ni bora mwambie ukweli kwa mpenda.
Hilo haliwezekani brother, maana naona nishavuruga kabisa. Haujaona nilichomjibu Aisha.
Sawa Rama, ile ukificha moto ndani, tambua moshi bado utaonekana. Utaendelea kujiumiza hadi lini?
Wewe haujui brother, afadhali ninyamaze kuliko kupoteza kila kitu.
Upoteze kila kitu kivipi?
Wewe acha tu, nitakuelezea zaidi tukifika nyumbani. Hebu naomba tuende zetu.
Okay, sawa, twende.
Ulimpenda moyo ila haina budi, kilio na moyo wangu, kilio na moyo wangu, kilio na moyo wangu, kilio. Pole moyo, pole moyo, pole moyo.
Dada, hii hali si ya kawaida. Kwani una nini?
Nimechoka Dula, kila mtu ananivuta upande wake.
Na wewe msimamo wako ni huu. Kaa kimya na kuacha mambo yaendelee kwa hivyo, utaumia zaidi. Waswahili wanasema kilio lia na wakwenu.
Unamaanisha nifanye nini Dula?
Kesho nitaenda kumwambia Ramo kweli aache kukuchezea akili.
Sawa kaka, ila usiende kufanya fujo, mambo yakawa mabaya zaidi.
Sawa dada, ila vurugu ataileta mwenyewe. Wewe nenda ukaandae chakula.
Sawa kaka.
Siku maumivu makali wala ukomi. Oh, pole moyo, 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 pole moyo. Kilio jamani, kilio, kilio na moyo wangu.
Nifanye nini huyu Rama? Yaani kiukweli anavuka mipaka. Nifanye nini mimi? Penzi langu limeingia kidudu mtu, ila sitakosa cha kufanya. Yaani angejua jinsi gani venye ananikera, wala asingeingilia kati, ila weacha tu. Kiukweli ananiuma sana.
Sasa hizi ndugu yangu,
Salama tu.
nakuona uko katika dimbwi kubwa la mawazo. Nini shida?
We acha tu.
Nilikwambia achana na mapenzi, tafuta hela, ila wewe haunisikii. Mama wa mapenzi, achia kina Sharukani, wewe atakupeleka puta.
Sawa kaka, nilikuelewa. Nilijaribu sana kujiweka mbali na Aisha, ila nashindwa.
Sio eti unashindwa, hauwezi kushindwa kaka, sema tu haujafanya maamuzi.
Sio eti sijafanya maamuzi, niliamua, ila tatizo ni moyo.
Moyo una shida gani kaka?
Haruni, tambua unaweza kukataza moyo vitu vyote, lakini sio kupenda. Haruni, moyo ukipenda wala hauangalii madhaifu.
Hiyo ni kweli kaka, ila kuwa makini. Ukiona kivuli kinakufuata, jua kuna mwangaza nyuma yako.
Na huo mwangaza ni nini?
Ya tafakari hayo. Kwa heri.
Sawa kaka. Hivi ana maana gani huyo Haruni kusema hivi? Kiukweli ameniacha kwenye maswali mengi sana.
Hivi moyo na shida gani? Mbona mimi nashindwa kuelewa? Hivi moyo na shida gani jamani, nashindwa kuelewa.
Haruni, nini kinaendelea?
Wote wanazidi kuchanganyikiwa,
Hapo ndio napataka.
lakini hili linaweza kulipuka.
Haruni, samaki mkunje angali mbichi. Tukiwachezea sasa, ukweli hautatoka kamwe.
Sawa kaka, acha tuendelee kubaki na hii siri, lakini ikiwa ngumu kumeza, itabidi tuiteme.
Ni kweli Haruni, mnyonge mnyongeni, ila haki yake apewe.
Usijali Poka, ipo siku ukweli utauweka wazi.
Sawa, twende tukaendelee na majukumu.
Haina noma kaka, tunaweza kwenda.
Pole moyo, pole moyo, oh pole moyo, pole moyo, pole moyo, pole moyo, pole moyo, umenipa maumivu makali.
Vipi kaka?
Salama sijui wewe.
Be.
Nashukuru.
Rama, samahani.
Naam. Bila samahani.
Naomba nikuulize kitu.
Bila shaka unaweza uliza.
Hivi una mpango gani na dadangu?
Kwa nini Dula? Naomba uniulize hivyo.
Ni mara kadhaa dadangu amekuwa mtu wa kuniletea malalamishi.
Malalamishi gani hayo kaka?
Umekuwa mtu wa kumsumbua sana, hadi akirudi nyumbani amejaa msongo wa mawazo.
Hilo ni kweli Dula, na wala silibishi. Lakini tambua, nafanya yote haya kwa ajili yake.
Kwa ajili yake kivipi?
Dula, usiniambie kwa sahau. Ni juzi tu Aisha ametoka kwenye fumanizi la kumfumania Zinduna akiwa na Nasha.
Nalifahamu hilo Rama,
Basi kama unanifahamu hilo, ni dhahiri kuwa simsumbua Aisha.
na kama umsumbui, mbona analalamika juu yako?
Lazima alalamike Dula, maana mimi kila siku huwa namsihi achane na Zinduna. Zinduna sio mtu mzuri hata kidogo, lakini yeye huwa hanisikii. Ndio maana mimi huwa namfokea.
Unamfokea kama nani?
Dula, tambua mimi ndio nilikuwa maisha yake alipotaka kujitia kitanzi baada ya kuwafumania.
Sawa, ila nikwambie kitu Rama, ya Ngoso mwachie Ngoso mwenyewe. Kwaheri, mimi naenda.
Pole moyo, pole moyo, pole moyo.
Haya nayo ni maajabu. Kwa hiyo ina maana huyu Dula pia yuko nyuma ya Zinduna?
Kiukweli najua ulimpenda, ila haina budi.
Hapana, mimi siamini tena, siamini kabisa.
Kweli najua ulimpenda moyo, ila haina budi. Kilio na moyo wangu, kilio na moyo wangu, kilio na moyo wangu, kilio.
Ila sawa.
Pole moyo, pole moyo,
Poka,
Niambie Haruni.
hivi hauoni huu ni unyanyasaji wa kijinsia?
Kivipi kaka, mbona sikuelewi?
Hivi utajisikiaje mtu akikufanya chambo cha kutegea samaki kwa manufaa yake binafsi?
Haruni, mbona mafumbo tena? Hebu nyosha maelezo.
Kila kitu nakifahamu. Poka, acha kujizima data au umeishiwa bando?
Sijakuelewa Haruni. Yaani leo natumia sana maneno ya kwenye mabano.
Usijali, nitakwambia wakati mwingine kipi ninachokimaanisha.
Okay sawa, ila leo umenilipua kichwa.
Usilipuke ndugu yangu, utalifahamu hili. Ila nahisi njaa sana, si twende kule kwa mama ntilie tukatie ndani.
Hamna shida, tuishie.
pole moyo, pole moyo, pole moyo, pole moyo, nasema pole moyo. Mbona umeumbwa na nini moyo? Mbona ukomi kila siku maumivu makali, wala ukomi.
Kaka, utaendelea kujiumiza hadi lini?
Bro, wewe acha. Siku zote jambo usilijua ni sawasawa na usiku wa giza. Wewe ni ngumu sana kunielewa.
Sawa, lakini tambua siku zote mficha maradhi kifo humuumbua. Sasa endelea kuwa msiri.
Naelewa, ila tambua kila jambo lina wakati wake na wala sio kukurupuka.
Kwa wakati wake, wewe endelea kuogopa kulitoboa jipu, nalo litazidi kutunga usaha.
Kisha utaliona mwisho wake.
Ukimaanisha?
Usijali, utakuja kulifahamu hilo huko mbele. Niko ndani.
Yaani natamani siku moja nije kumiliki Aisha, lakini sioni nikifanikiwa, maana Zinduna amejifunika shuka lote la upendo wa Aisha. Sawa, acha niendelee kuomba Mungu.
Siku maumivu makali wala ukomi. Oh, pole moyo, oh, pole moyo, pole moyo, ah, pole moyo, pole moyo, ah, pole moyo, pole moyo, ah, pole moyo. Kilio jamani, kilio, kilio na
Afadhali nimekukuta.
Una nini? Wewe hata salamu hauna.
Sawa, ila jaribu kufikiria kwa umakini zaidi, usije ukapoteza dhahabu ambayo ni adimu kuipata.
Hii siri itatuumiza mwisho wake.
Siri tayari ishatuumiza.
Sawa, ila kama hutazingatia navyomea juu yako, mimi hili nitaliweka wazi.
Okay, sawa, nitalifanyia kazi, ila sema na kichwa kigumu.
Sawa kaka, usikate tamaa, atakuelewa tu.
Naona sasa Nasha vitisho vimezidi, na nilikwambia nipe muda. Hebu nipe muda.
Hata kama nakupenda Zinduna, siwezi kukusamehe mpaka utakaponiambia ukweli. Kati yangu na Nasha unampenda nani? Na hapo ndo utakuwa mwanzo wangu kusamehe.